Nakubaliana kabisa na hoja ya Mheshimiwa Bhagwanji kwamba wakati wa uchaguzi kunakuwa na fujo nyingi Zanzibar, lakini ni kweli vile vile kwamba wakati huo kunakuwa kama uwanja wa vita Zanzibar, vifaru, magari ya deraya na vitendo vya kiharamia vingi vinavyofanywa na vikosi vya SMZ. Swali langu, je, ni lini serikali ya Muungano itaacha kutaka interest na matokeo ya Zanzibar kwa kuingilia kwa njia mbalimbali na badala yake waachie mfumo wa demokrasia ufanye kazi na mshindi apewe ushindi wake?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ally Saleh, mbunge wa Malindi kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, si sahihi kwamba serikali imekuwa ikiingilia chaguzi. Lakini kuhusiana na hoja yake ya ulinzi kuimarika nyakati za uchaguzi Zanzibar, hii inatokana na vitendo vya kiharamia ambavyo vimekuwa vikifanywa mara nyingi na hasa na vyama vya upinzani. Na tumeshuhudia katika uchaguzi mbalimbali, hususan chama kikuu cha upinzani Zanzibar wamekuwa ni waongozaji wanaongoza katika ukiukaji wa taratibu za sheria za uchaguzi. Tumeona, na mimi nazungumza hivyo kwa uthibitisho nikiwa nasimamia jeshi la polisi na kijua ninachokizungumza kwamba nathibitisha kwamba chama kikuu cha upinzani Zanzibar kimekuwa kikikiuka taratibu za uchaguzi na kufanya vitendo ambavyo ni kinyume na sheria. Kwa hiyo jeshi la polisi ama vyombo vya dola vitakuwa imara zaidi kudhibiti uvunjifu wa sheria ambao unafanya na vyama hivyo katika chaguzi mbalimbali.